Msije mkaichezea shilingi mbele ya choo. Sifanyi kampeni, lakini Laigwanan lazima sema ukweli. Mollel kupatikana kuwa naibu waziri, sijui rais alilalaje, alifahamuje, ana undugu gani? Amekuwa naibu waziri anayetoka katika jamii ya kifugaji. Tumekuwa na watu wenye tamaa. Siha, Longido hana nafasi ya wabunge wawili, ni moja tu. Mnasikia jamani? Mpeni kura ili rais katika kuunda baraza, iwe naibu, uwe waziri kamili, aone kwa nini mwache, nina kisirani gani? Ndio maana amesema kwamba huwezi ukamwacha aliyekuwepo ukaleta mpya. Ndio kiongozi mwandamizi, ndio kiongozi mwamvuli. Kwa hiyo anatimiza kwanza kumpa hawa, kama kuna nafasi iliyobaki ndio anatafuta mwenyeji mgeni. Ndio taratibu ya uongozi. Mimi ndio baba.
Lakini nilikuja nikamwomba mheshimiwa na nikamweleza tu, nikamwambia ninapita pagumu sana, lakini sijamwacha Mungu, nimeendelea kumtumikia Mungu. Lakini kweli akasimama na mimi, hajanipa pesa ya mfukoni, kwa sababu sisi ya Rashida Nabo, kiongozi kama huyu hawezi kusaidia watu wote na hawezi kukusaidia kwa 20,000. Akisema atoe 20,000 kwa watu wote, nani atapewa, nani atakosa na nani atapata? Lakini akifanya vitu vya public vya watu wote tunabarikiwa. Mimi amenisaidia kama Paulo Siria. Sasa mtu kama huyu hivi tutakaaje mbali naye? Hata ngaji huyu arangajagra atakumwela rongani.
Ndugu Mollel ni mbunge wetu na naibu waziri wa afya. Na mimi sizungumzi kwenye siasa na kwenda kwenye Bible. Warumi 13 mstari ule wa kwanza unasema kila mamlaka inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu tulimchagua tukampa kura za ubunge. Uongo kweli? Ni sisi ndio tulimteua kuwa naibu waziri? Nauliza, ni sisi tulimteua kuwa naibu waziri? Nani alimteua? Si rais? Na rais ameweka mamlaka amepewa na nani? Na Mungu. Kwa nini? Mimi nina hakika rais hawezi kuteua mtu hivi hivi. Kuna kitu ulichonacho, inawezekana hata watu wengine hawana hicho kitu. Narudia tena, kuna kitu ulichonacho ambacho hata watu wengine hawana hicho kitu, ndio maana ukateuliwa.
Watu wa Siha, wilaya Siha, msije mkaichezea shilingi mbele ya choo. Sifanyi kampeni, lakini Laigwanan lazima sema ukweli. Mollel kupatikana kuwa naibu waziri, sijui rais alilalaje, alifahamuje, ana undugu gani? Amekuwa naibu waziri anayetoka katika jamii ya kifugaji. Tumekuwa na watu wenye tamaa. Siha, Longido hana nafasi ya wabunge wawili, ni moja tu. Mnasikia jamani? Mpeni kura ili rais katika kuunda baraza, iwe naibu, uwe waziri kamili, aone kwa nini mwache, nina kisirani gani? Ndio maana amesema kwamba huwezi ukamwacha aliyekuwepo ukaleta mpya. Ndio kiongozi mwandamizi, ndio kiongozi mwamvuli. Kwa hiyo anatimiza kwanza kumpa hawa, kama kuna nafasi iliyobaki ndio anatafuta mwenyeji mgeni. Ndio taratibu ya uongozi. Mimi ndio baba.
Lakini nilikuja nikamwomba mheshimiwa na nikamweleza tu, nikamwambia ninapita pagumu sana, lakini sijamwacha Mungu, nimeendelea kumtumikia Mungu. Lakini kweli akasimama na mimi, hajanipa pesa ya mfukoni, kwa sababu sisi ya Rashida Nabo, Kiongozi kama huyu hawezi kusaidia watu wote, na hawezi kukusaidia kwa 20,000. Akisema atoe 20,000 kwa watu wote, nani atapewa, nani atakosa na nani atapata? Lakini akifanya vitu vya public vya watu wote tunabarikiwa. Mimi amenisaidia kama Paulo Siria. Sasa mtu kama huyu hivi tutakaaje mbali naye? Hata ngaje huyu hata ngejera hata maingwela rongani.
Ndugu Mollel ni mbunge wetu na naibu waziri wa afya. Na mimi sizungumzi kwenye siasa na kwenda kwenye Bible. Warumi 13 mstari ule wa kwanza unasema kila mamlaka inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu tulimchagua tukampa kura za ubunge. Uongo kweli? Ni sisi ndio tulimteua kuwa naibu waziri? Nauliza, ni sisi tulimteua kuwa naibu waziri? Nani alimteua? Si rais? Na rais ameweka mamlaka amepewa na nani? Na Mungu. Kwa nini? Mimi nina hakika rais hawezi kuteua mtu hivi hivi. Kuna kitu ulichonacho, inawezekana hata watu wengine hawana hicho kitu. Narudia tena, kuna kitu ulichonacho ambacho hata watu wengine hawana hicho kitu, ndio maana ukateuliwa.
Watu wa Siha, wilaya Siha, msije mkaichezea shilingi mbele ya choo. Sifanyi kampeni, lakini lengo langu lazima sema ukweli. Mollel kupatikana kuwa naibu waziri, sijui rais alilalaje, alifahamuje, ana undugu gani? Amekuwa naibu waziri anayetoka katika jamii ya kifugaji. Tumekuwa na watu wenye tamaa. Siha, Longido hawana nafasi ya wabunge wawili, ni moja tu. Mnasikia jamani? Mpeni kura ili rais katika kuunda baraza, iwe naibu, uwe waziri kamili, aone kwa nini mwache, nina kisirani gani? Ndio maana amesema kwamba huwezi ukamwacha aliyekuwepo ukaleta mpya. Ndio kiongozi mwandamizi, ndio kiongozi mwamvuli. Kwa hiyo anatimiza kwanza kumpa hawa, kama kuna nafasi iliyobaki ndio anatafuta mwenyeji mgeni. Ndio taratibu ya uongozi. Meja ndio baba.
Lakini nilikuja nikamwomba mheshimiwa na nikamweleza tu, nikamwambia ninapita pagumu sana, lakini sijamwacha Mungu, nimeendelea kumtumikia Mungu. Lakini kweli akasimama na mimi. Hajanipa pesa ya mfukoni, kwa sababu sisi ya shida nabo. Kiongozi kama huyu hawezi kusaidia watu wote, na hawezi kukusaidia kwa 20,000. Akisema atoe 20,000 kwa watu wote, nani atapewa, nani atakosa na nani atapata? Lakini akifanya vitu vya public vya watu wote tunabarikiwa. Mimi amenisaidia kama Paulo Siria. Sasa mtu kama huyu hivi tutakaaje mbali naye? Hata ngaje huyu hata ngejera hata maingwela rongani.
Ndugu Mollel ni mbunge wetu na naibu waziri wa afya. Na mimi sizungumzi kwenye siasa na kwenda kwenye Bible. Warumi 13 mstari ule wa kwanza unasema kila mamlaka inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu tulimchagua tukampa kura za ubunge. Uongo kweli? Ni sisi ndio tulimteua kuwa naibu waziri? Nauliza, ni sisi tulimteua kuwa naibu waziri? Nani alimteua? Si rais? Na rais ameweka mamlaka amepewa na nani? Na Mungu. Kwa nini? Mimi nina hakika rais hawezi kuteua mtu hivi hivi. Kuna kitu ulichonacho, inawezekana hata watu wengine hawana hicho kitu. Narudia tena, kuna kitu ulichonacho ambacho hata watu wengine hawana hicho kitu, Ndio maana ukateuliwa.